Mungu kwetu sisi ni kimbilio la nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Tumwombe Bwana katika amani. Bwana uturehemu. E Bwana, tunaomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. Bwana uturehemu. E Bwana, tunaombea wote wanaoingia nyumbani mwako, wanaokuabudu na kukusifu. Bwana uturehemu. E Mungu, utusaidie, utuokoe, utuhurumie na kutuhifadhi kwa neema yako. Amen. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni.
Amani duniani kwa watu walioridhia.
Aya ya siku inasema, Bwana aliyekuumba asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 mstari wa 13 mpaka wa 17. Maneno ya Mungu yanasema hivi: Nawaandikia nyinyi akina baba, kwa sababu mmemjua aliye tangu mwanzo. Nawaandikia ninyi vijana, kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Nimewaandikia ninyi watoto, kwa sababu mmemjua Baba. Nimewaandikia ninyi akina mama, kwa sababu mmemjua yule aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana, kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Bwana hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu atadumu milele. Amen.
Na hili ndio neno la Mungu. Basi wapendwa katika Bwana, na tukiri imani yetu ya Kikristo inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni. Tukiri imani ile ya mitume. Na mwamini Mungu Baba Mwenyezi,
Muumba wa mbingu na nchi, na mwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini.
Washarika, naomba tukae. Basi matangazo wanapojiandaa, vijana wa usharika wa hapa, wimbo mmoja.
Nyumbani mimi nishakwambia, ondoka nyumbani, ondoka nyumbani.
Kwanza mwangalie.
Sasa sikia shoga yangu nikwambie.
Changamka mjini.
Mimi niko pale Matanda shoga yangu nafanya kazi.
Mimi nipo Zewi.
Sasa ndio sasa pale sikia nikwambie, mimi naongea na bosi wangu.
Pale pale shoga yangu. Na kutengenezea connection.
Kwanza ulivyo hivi umechakaa, nywele ina vumbi, unasuka nywele 3000 bambucha.
Unakuwaje hivyo mrembo?
Unaona wenzetu tulivyopendeza.
Kwanza muangalie.
Vinywele pambe shoga yangu unavaa nguo zimepauka kwa sababu unakaa nyumbani.
Muangalie wenzetu tulivyo Unaona mwenyewe alivyo dada, nimewaka waka.
Umeona mwenzio anang'aa saa hizi. Sasa shoga yangu, nisikize nikwambie.
Kipako na paka kipako shoga yangu.
Baadaye mimi naenda kuongea na yule bosi wa Matanda akupatie kazi, acha kukaa nyumbani. Umeona? Sasa umeona mimi hapa mjini nafahamiana na mabosi wote wenye vitambi, wenye magari. Umesikia?
Wewe changamoto hamna.
Hakuna changamoto yoyote, yani kila siku unapata hela. Umeona?
Sisi tulikuwa na changamoto sisi wote tuonaje?
Si unaona tunavyong'aa, tunapendeza.
Wewe uogopi?
Sasa umeona, utachagua wewe, utataka The Wheel au Matanda. Sisi tunakuombea kazi. The Wheel. Sawa, hamna shida. Mimi nitakuunganisha na mabosi. Umeelewa? Haya, mimi baadaye nitarudi unipe majibu sawa? Naenda kukuombea kazi.
Natoka kwa Bwana, nimemwomba Mungu na ngojea mke mwema.
Au vijana jamani, hapana jamani. Acha tu.
Dada, habari?
Salama kaka, za kwako?
Salama. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe ndo nini jamani?
Bwana Yesu asifiwe ni salamu yetu wa Kristo.
Ah, salamu za wazee hizo bana. Mambo kaka. Yaani hapo niambia, mambo piskali, mambo mrembo. Bwana Yesu asifiwe.
Kazi unayo. Sasa anyway, sisi ni Wakristo.
Niambie kaka, niambie.
Kwa hiyo sisi tunaposalimiana Bwana Yesu asifiwe, unaitikia amina.
Ah, amina kaka.
Tujaribu Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Wewe unakaa maeneo haya
Ah, mimi nakaa maeneo Kamsheni huku wanyani hapo nimechanganyikiwa kakaangu.
eh?
Natafuta kazi, natafuta mchumba. Marafiki zangu wananiambia niende The Wheel. Lakini mimi bado nafikiria sijui niende The Wheel eti niende.
Mbona kama unaingia mlango sio sahihi? Kwa nini usije kwa Bwana?
Mlango kwa bwana wapi bana, mimi kanisani sio mambo yangu.
Njoo kanisani kwetu KKKT kwa mchungaji Msemo pale.
Kwanza ni wapi huko KKT?
Ni kanisa liko jirani, sio mbali na wewe unapotoka.
Ah bana, mimi sio mambo yangu. Mimi nataka The Wheel.
Ukija kanisani kwetu na kuahidi Mungu atakutendea miujiza. Wewe utapata mume, utapata mke na tupo vijana pale kanisani
Kweli eh? Ah, acha basi. Kaka wewe.
Hivi umeolewa kweli?
Sijaolewa na nataka nioe mimi sasa hivi na wewe.
Sasa hivi kama nikija nyumbani kuona wazazi na
Wewe mcha Mungu? Ah, mimi wacha Mungu hapana jamani. Ah, mimi wanaosali. Ah.
Hapana, hapana. Unajua mke mwema anatoka kwa Bwana na mume mwema anatoka kwa Bwana. Kwa hiyo inawezekana ikawa mimi na wewe na
We. Basi kaka, mimi nakufikiria, mimi nakufikiria.
basi,
Yaani
nitashukuru sana. Basi sasa mimi naomba tukija kukutana uwe basi na jibu kamili, maana yake kingoja ngoja huko.
Hilo tu kaka, haina shida, mimi nakufikiria.
Haya, asante.
Jamani huyu kaka kani maisha yenyewe magumu yanajichanganya.
Matata, we matata,
Huyu mcha Mungu niende kanisani mimi Neema, mimi niende kanisani.
matata.
Siwezi jamani. Hapa nimesikia tu shoga yangu Batuli anipeleke The Wheel. Siwezi, siwezi. Hadi yule Mungu anaisha kuwa. Jamani. Siwezi kabisa.
Zombie we kinema. Ni piskali ya wapi?
Huyu naye wa wapi? Jua kali lote ile anapepesuka.
Piskali.
Unaambia kaka.
Ah,
Mwezi mikosi na balai. Wangu.
Piskali.
Kaka.
Mambo.
Poa jamani, kaka mzuri.
Subiri kwanza kwa kuitikia tu kwanza.
Acha basi.
Kwa kuitikia, yaani ni kuitikia tu salamu.
Haya ndio maisha. Mama mbili.
Mambo.
Poa kaka jamani.
Sasa kwa kuivuta hiyo sasa poa, hiyo poa hiyo. Hiyo poa.
Kaka, ndio maisha. Hata the wheel ule mcha Mungu.
Kwanza subiri kwanza. Subiri kwanza. Subiri, usipaga kwa kuokota hiyo nyingine ya chini. Kwa nini umeokota?
Neema mimi hata mashauri ya mama nimeshasahau.
Subiri. Kwa kusema jina lako sijakuuliza. Subiri.
Wewe kaka, njoo nishukuage jamani. Wewe kaka nioe.
Sasa kwa kunilazimisha subiri, usinifuate. Usinifuate. Moja. Kwanza niite jina langu. Naitwa Mopao PDG mzee wa migodi. Hebu niite hayo majina kwanza.
Papa Mopao PDG.
Kwa kunisifia tena.
Wewe kaka. Kumbe una dimpo.
Kwanza subiri kwanza. Sasa kwa kunisifia ya mama yangu aliyonizaa, kwa subiri we dada.
Yaani wewe dada una yani kwa kuniita nina dimpo ninapenda.
Mama mama mama. Neema mimi nitake nini?
Chukua hizi kwanza. Subiri, subiri. Kwanza una simu?
Kaka sina, tatoa wapi?
Yaani kwa kuwa mshamba nakupa 20,000. Umekuwa mshamba sana. Sasa sikiliza ngoja.
Asante kaka.
Kwanza niimbie nyimbo hivi. Nikikupata milele ni hebu imba kidogo kwanza nikusikie.
Nyimbo gani kaka?
Kwa kutokuijua nyimbo shika 10,000. Sasa hebu sikiliza. Umeijua hii?
Iwe macho matatu.
Sasa kwa watu jamani ni washamba.
Huyu kaka jamani.
Jamani hawa dada kumbe wapo ambao wajua hata simu. Shika kwanza hii 20,000 ya kushangaa simu.
Wewe tupo wewe kaka wewe.
Aya, shika kwanza. Shika kwanza. Hizo hela weka chini, hela ndogo sana. Hizo weka chini. Aya, shika. Shika vizuri kwa mikono miwili. Hii ni 15. Umefahamu 15?
iPhone 15. Ni Pro Max au ni Pro?
Yes. Sasa hiyo ni Pro Max. Kwa kuishangaa na kuitazama sana, shika hiyo.
We, kaka hujawahi.
Sasa sikiliza. Sina maneno mengi.
Nakusikiliza kaka.
Kwanza niambie jina langu, naitwa nani?
Papa Mopao PDG.
Kwa kutaja majina kwa kukaribisha. Sasa sikiliza, wewe subiri kwanza.
Jamani.
Sikiliza kwanza kitu ambacho ukifahamu mpaka sasa hivi. Kwanza subiri, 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 subiri. Una hiyo simu inatumiaga vocha ya 30,000. Hii hapa.
Mungu wangu. Sina hela.
Una mama, una wazazi, una wazazi.
Nina mama, nina mama.
Una mama yako.
Nina mama Neema.
Sasa mama yako mwambie hivi hela atanunua kwa kijola. Alafu sikiliza kwanza, sikiliza.
Ndio nakusikiliza, nakusikiliza.
Mimi ni tajiri na kwanza sinywi, kwanza umeniona hivi, kwanza sinywi pombe ndogo ndogo. Na kunywa pombe za bei.
Kwani wewe inaitwaje?
Sasa usitaki kusoma. Wewe sasa sikiliza, hii utashushia kidogo, sawa? Sasa sikiliza wewe, mrembo.
Ndio, ndio. Kwanza kaka, usiende mbali. Namba yako ipo. Nitafuta.
Kwa kuulizia hilo swala nilikuwa naelekea, shika 10,000, alafu sasa sikiliza. Hii ache, usiokote. Hii hapa.
Imechafuka.
Sasa sikiliza. Mimi nakutafuta mwenyewe. Humo kuna laini sha.
Utanitafuta. Wewe ndio kijana. Kuna yule kutumia jamani.
Sasa kwa kunisifia ya mwisho. Sasa hakuna matata, asubiri kwanza.
Kaka tutaongea. Bora nipigie.
Una haraka.
Jamani. Siwezi nikaenda the Jamani, haya ndio maisha.
Ah, mambo vipi? Fresh eh?
Jamani. Siwezi jamani, mimi kaka nishamkubali.
Mbona unashangaa shangaa, unashangaa nini?
Maisha huyu jamaa nimeshazoea. Bora tu anilale. Bora tu anipige. Jamani, haya ndio maisha.
Mbona mnashangaa sana? Wewe dada mwenye miwani gani kae?
Haya ndio maisha.
Mambo vipi brother?
Nitake nini tena mimi Neema?
Mambo vipi?
Nitake nini? Ah, oh kaka jamani, sasa nitafute niolewe.
Shikie.
Hata kama ni mlevi, mingine tutavumilia tu. Kikubwa tu na pesa. Pesa ndo sabuni ya roho. Ila haya ndio maisha. Nimemaliza nguo, hapa kupauka no. Ni mafuta. Mungu tinga ndio Nitakuwa mafuta hayo mimi jamani.
Ngoja nifike maskani kwanza. Wewe sister.
Huyu naye ametokea wapi laki siwezi.
Wewe sister.
Abe.
Mambo vipi?
Poa kaka, za kwako?
Huu mzigo umetoka wapi?
Achana huu mzigo, mzigo ni wangu.
Umetoka wapi mzigo?
Mzigo ni wangu kaka.
Alafu unajua unazingua, unajua.
Mimi nazingua na nini tena?
Unazingua.
Mimi sizingui.
Alafu mbona kama una mawazo sasa?
Yaani kaka acha tu.
Shida nini?
Kaka, maisha yangu ni magumu.
Unawaza nini?
Nawaza pesa, nini kingine?
Pesa za nini?
Sina kazi, sina mchumba.
Pesa ndio umeshapata.
Basi bado mchumba tu.
Alafu sikiliza, maandiko yameandaliwa mbinguni. Sawa?
Ehe.
Sio unawaza kujenga hapa duniani.
Ah, wewe kaka na wewe.
Mungu amesema makao yetu mbinguni.
Mbinguni. Ndio, ndio.
Hapo najenga kibanda tu.
Ah, haina shida, hapa tunapita.
Hebu kamata kwanza hizi.
Kaka, hii nini?
Kamata upige nani hapo, utoe steam, utoe steam hapo. Hapo vipi?
Mpaka mimi napalia au nimevuta vibaya?
Vipi hapo? Vipi hapo?
Ila hii imeenda hii. Ah, hii imeenda.
Imeenda eh? Imeenda eh?
Imeenda kaka.
Umeielewa eh?
Kuna ile mtu moshi.
Acha kufikiria mambo sijui mcha Mungu sijui nini.
Mpwa. Mimi naacha.
Unaona?
Hii kitu yenyewe.
Alafu kuna mzee wangu mmoja hivi. Alafu bi mkubwa mimi nakumind wewe, bi mkubwa mwenye miwani wewe.
Achana nao bwana, achana nao.
Wewe bi mkubwa mimi nakumind sana wewe. Wewe kumuelekeza baby Mbilinyi aje aniambie mimi niache kuvuta bangi. Wewe unajua nimetoa bangi mimi. Ndio.
Achana nao, achana nao, achana nao hao.
Na mind kinoma yani hao.
Achana nao hao, kupita tu hao. Tudili na kwetu kaka.
Au sijui nivunje miwani hiyo. Sasa sikiliza. Unasikia? Hii ndio kitu chenye cha Arusha hiki.
Ah, hii yenyewe.
Umeona eh? Hapo mawazo umeshamaliza.
Hapa Nishasahau. Kila kitu kishasahau.
Umeshasahau kabisa. Sasa sikiliza, mimi natoka hivi naenda kijiwe.
Haina shida, haina shida.
Sawa. Ngoja nikamchukua mwanangu France hivi. Wenzetu kati.
Haina shida. Mje mnipite pale kwanza, nipo maeneo haya.
Au sio? Huko hapa hapa.
Nipo hapa hapa round.
Hapa hapa.
Hapa.
Achana na wale wajingajinga kina Batuli wale wanakudanganya sijui matanda wapi. Achana nao.
Nishasahau kwanza. Kwanza nakuna nani?
Sawa?
Sasa haina shida.
Tulia hapo.
Kutembea na Yesu ni vyema, kutembea na Yesu ni vyema.
Huyu naye
Ila Yesu ana raha zake jamani nyinyi. Nami akinibariki lakini habari za siku.
nzuri mtumishi.
Ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Sasa vipi nyumbani mnaendeleaje?
Nakusikiliza. Hivyo hivyo tunasonga tu mtumishi.
Ndio. Ndio. Mimi bana hata nisizunguke zunguke sana. Leo ndio pita huko nimetoka kwenye kwaya kwenye praise. Sasa nikasema nikipita pale labda pengine tunaweza.
Nakusikiliza.
Ndio, ndio, ndio. Sasa vipi sijui ile jibu lako?
Jibu lako bado nafikiria. Wewe kuwa mvumilivu usijali.
Hapa mvumilivu. Jesus. Yesu tusaidie. Yesu tusaidie.
Utawala.
Jesus. Ni bora uwe na mimi. Unajua sisi vijana wa Kristo, vijana wameharibika.
Sasa mbona kama unajikweza? Mbona kama unajikweza?
Sio hivyo, ni uhalisia wa maisha.
Jamani.
Ni
Wewe naye?
Mlembo.
Kaka.
Yes. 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 Yesu.
Sijaushika bado.
Yesu Bwana. Yesu.
Mlembo.
Yesu.
Kaka, papa.
Yesu. Hebu mimi naona kama tungeondoka kwa sababu naona kama haya mazingira sio salama sana.
Jamani.
Ni bora tuondoke tu. Ni bora tuondoke.
Afande Devi. Kuna watu wanaletea fujo hapa, niko kwenye maeneo yangu, watu wanaletea fujo.
Jamani, jamani. Jamani.
Jamani, ngine naogopa.
Yesu Bwana. Jesus. Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jamani. Nisaidie
Tuondoke, tuondoke tu. Tuondoke tu.
Jamani.
Tuondoke.
Wewe mlokole, wewe mlokole.
Mimi si wangu hawa wananivutavuta
Wewe mlokole.
Yesu wangu, Yesu tusaidie.
kweli.
Yesu tusaidie.
Jamani.
Kwa jina la Yesu. Nini hiki? Jesus Christ. Jamani. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Jamani, jamani, subiri kidogo. Subiri, subiri.
Mimi wewe ni wangu, mimi wewe ni wangu.
Subirini, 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 subirini.
Mwache.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mimi unachagua wapi? Unachagua wapi?
Mwachieni, mwachieni.
Mimi unachagua wapi? Wewe Neema unachagua wapi?
Mwachieni. Mwachieni.
Wewe Neema.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Wewe Neema.
Nitakupiga bisu wewe.
Afu wewe brother, wewe brother naita polisi. Wewe brother naita polisi.
Nitakupiga Tyson.
Brother una hela.
Tulia.
Brother njoo, brother una hela niachie mrembo, una hela. Una hela nikupe nikuachie mrembo.
Mungu aliyemfufua Lazaro anaenda kutenda siku ya leo.
Brother nikupe una hela nikuachie mrembo.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa.
Nyie wote mna hela.
Ndio, maombi yatafanyiwa hapa, hakuna tatizo kabisa.
Nyie mna hela. Niachieni huyu ni wangu, mimi nitawapa hata hela.
Ndio. Tunakushukuru Mfalme wa amani, Mungu mwenye upendo.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mungu, naomba uangalie hao vijana.
Kwa jina la Yesu.
Naomba Mungu ukawabariki, ukawatoe katika hukumu ambazo wanateseka.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu wapate kushindwa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu wapate kushindwa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu wapate kushindwa.
Kwa jina la
Shetani toka. Kwa jina la Yesu wapate kushindwa. Washindwe, washindwe, washindwe kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu wapate kushindwa. Kwa jina la Yesu wapate kushindwa. Shetani toka, toka, toka. Toka, toka. Kwa jina la Yesu wapate kushindwa. Tunamshukuru kwa jina la Yesu wapate kushindwa. Wapate kushindwa. Baba, tunaomba sasa binti huyu. Tunakushukuru Mfalme wa amani, Mungu mwenye upendo. Tazama umemjua binti huyu. Mungu, naomba Mungu ukambadilishe apate kuwa huru sasa. Toka kwa jina la Yesu. Vitu vyote vinavyomsumbua vikapate kushindwa katika jina la Yesu.
Pepo la ulevi, toka!
Ninakushukuru Mfalme wa amani kwa huyu kijana.
Toka!
Tazama Bwana, naomba Mungu ukambariki sasa.
Fire! Fire! Fire!
Toka. Toka. In the name of Jesus.
Moto wa Elia,
In the name of Jesus.
Yes.
In the name of Jesus.
Yes.
Hallelujah. Hallelujah.
Yes.
Hallelujah. Mabinti zangu ninaomba niwaombee.
Yes.
In the name of Jesus, Mungu wa Elia, Mungu wa Isaka na Yakobo, naomba Mungu kawabariki mabinti hao.
Yes.
Wabariki Bwana, wabadilishe.
Damu ya Yesu. Yes.
Hallelujah. Hallelujah.
Yes. Hallelujah.
Usijali, Mungu anaenda kukuponya sasa na utapona.
Amina.
Itakuwa ni vyema zaidi kumtolea Bwana. Tunashukuru sana.
Baba.
Hii ni milioni 5 mchungaji.
Tunashukuru sana na Mungu akubariki.
Baba mchungaji, Baba mchungaji, naomba sala ya toba nipate kuokoka siku ya leo.
Ndiyo kijana, ninaomba ufuate yale ninayosema.
Sawa baba mchungaji.
Baba Mungu,
Baba Mungu, unasema ninaomba unibadilishe kuanzia sasa,
ninaomba unibadilishe kuanzia sasa, nitoke kwenye
nitoke kwenye nini?
vifungo na niwe huru sasa.
Vifungo. Vifungo niwe huru, vifungo vya shati,
Vifungo vya shetani,
vifungo vya shetani.
toka,
Tunatoka. Tulikuwa 1200.
toka.
Rangi zingine.
Limebaki limoja, limebaki limoja.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ukawe huru sasa.
Amen.
Na Mungu akubariki kijana.
Amen.
Vijana wangu, Mungu anawapenda sana. Tunawakaribisha katika huduma yetu.
Baba mchungaji.
Tunashukuru kwa sadaka yako kijana.
Samahani baba mchungaji, hivi una gari kweli? Samahani baba mchungaji.
Kwa kweli usafiri sina, lakini
Okay, sawa. Mimi naomba tu nijitolee kukupa gari. Piga
ubarikiwe. Hebu mpigie Yesu makofi sasa. Mpigie Yesu makofi.
Samahani baba mchungaji tena.
Ndio.
Kanisa lako naona najenga, mimi nitamalizia kigae chote.
Mungu ainuliwe.
Kanisa sio. Amen.
Mungu ainuliwe. Na pia wengine tunapenda kuwakaribisha. Sisi tunasali katika kanisa la KKKT nikiwa kama mchungaji. Msaidizi wangu ni kijana huyu mnayemuona hapa. Tunawakaribisha sana pale Mkwajuni KKKT. Karibuni sana. Na Mungu anawapenda.
Jina lako mchungaji?
Mungu anawapenda. Kwa majina nadhani kuna karatasi hapa mmeiona jamani. Haya ndio majina.
Mchungaji Mwakifuna.
Ndio majina yangu. Mungu anawapenda sana, tunawapenda. Na vijana karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi mengi mengi hapo. Kwa majina naitwa Nuhu Kahogo, nimeigiza kama mvuta bangi lakini sivyo nilivyo. Igizo hili mnaloliona mbele yenu, mliotoka kulitazama, limeandaliwa na Umoja wa Vijana na kuletwa kwenu.
Na Daniel Godlove Kamuntu katika igizo hili nimeigiza kama kijana mcha Mungu na ninamwomba Mungu sana nidumu katika hilo. Amina, mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina ni Rafael Mako, nimeigiza kama mchungaji na nawapenda sana. Amina.
Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa majina naitwa Caleb Mato. Kwenye igizo hili nimeigiza kama mlevi, lakini mimi sio mlevi. Sio mlevi tu, mimi ni tajiri, yani papa. Na ni kweli mimi ni tajiri wa sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Anet Mrutu, nimeigiza kama Mama Neema, mama bora anayemshauri mwanaye. Natamani iwe hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elizabeth Fredson Makala, nimeigiza kama binti Neema, binti asiyoeleweka aende wapi, huku anavutwa anataka, huku anavutwa anataka. Lakini sipo hivyo jamani, mimi ni binti mpole, mstaarabu, nampenda Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeigiza kama Batuli ila naitwa Irene. Nimeigiza kama rafiki mwenye ushauri mbaya.
Sipo hivyo, nawapenda rafiki zangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Frida Lucas au Mrs. Zakayo. Nimeigiza kama Angel, rafiki wa ovyo, lakini siko hivyo, nawapenda.
Bwana Yesu asifiwe. Igizo linaitwa Twenzetu kwa Yesu, kijana amka. Amina. Tumshangilie Mungu makofi mengi mengi. Vijana tuamke, huku tuamke. Tuwe na misimamo katika kuwekeza kwa Yesu. Amina. Tusiwe kama aliyeigiza kama Neema. Haleluya. Ukiambiwa huku twende huku, ukiambiwa mvuta bangi unaenda. Wekeza kwa Yesu. Haleluya. Makofi mengi mengi, asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Hongereni vijana wenzangu. Basi tuwapongeze kwa mazito matakatifu matatu.